Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na durusu za fiqhi na leo tutazungumza kuhusu maratib al-aimma, yani viwango au aina za maimamu na umuhimu wake. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba maimamu ni viongozi au ndio wasimamizi wa kutekeleza na kuendesha ibada tukufu, ibada ya sala. Kwa hivyo kuna umuhimu kuwatanguliza ambao ni muhimu zaidi katika elimu, katika viwango vya fiqh na katika viwango vya kusoma Qur'ani tukufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ya ummu alqaum ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu yule ambaye anakisoma zaidi na kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa in kanu fil qira'ati sawa'un, ikiwa watu kama hao wote katika visomo wako sawa, fa'alamuhum bisunna, basi mtafuteni yule ambaye anajua zaidi na mtaalamu mambo ya sunna. Fa in kanu fi sunnati sawaa, na ikiwa katika sunna wote wako sawa kabisa, fa aqdamuhum hijra, basi watangulizeni wale waliohama mwanzo kuelekea mji wa Madina al-Munawwara. Fa in kanu fil hijrati sawaa, ikiwa katika kuhama huko wote wako sawa, wamehama pamoja, fa akbaruhum sinna, basi mtafuteni yule kidogo mkubwa zaidi au mtu mzima zaidi. Kutokana na hivyo, ndugu zangu Waislamu, wakikusanyika wasomaji wa Qur'an na wenye ilmu ya fiqh, basi quddima al-aqra'u, watatangulizwa wale wasomaji wa Qur'ani zaidi, maadama anna indahu min fiqhi sala ma la ba'sa bihi, ikiwa kidogo anaifahamu fiqhi ya sala, basi hakuna tatizo lolote. Wa illa, na kama hana fiqhi ya sala, quddima al-afqah au al-afqahu, basi wanatangulizwa wenye fiqhi zaidi. Ndugu zangu Waislamu, mtu ambaye fasik, si mwema, basi laisa ahlan liimamati walau karama, si mtu ambaye anaifaa kuwa ni imamu hata kawa ni mtu karimu, ni mtu ambaye mwenye heshima, lakini mtu fasik, hafahamiki, muovu. Fala yuqaddam imama liyusallia binnas, haiwezekani kisheria akatangulizwa kusalisha watu. Fa in taqaddama, lakini kama atatangulia na akasalisha watu, jazat imamatuhu, basi itajuzu na itafaa uimamu wake, ma lam yudkhil fiha ma yufsiduha, kama hajaingia au hajaingiza chochote chenye kuiharibu sala hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia mapema, as-salatu jaizatun, sala inafaa, khalfa, nyuma, kulli barin, kila aliyekuwa mwema, wa fajirin, na kila aliyekuwa mwovu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo hadithi iko wazi, ikiwa hata mtu kuwa mwovu anaweza kuwa imamu, lakini muhimu asije kaingiza uovu huo ndani ya ibada ya sala. Ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa katika somo hili zuri kabisa la umuhimu wa imamu na utukufu wake. Wallahu a'lamu wa ahkam.